Kagera msimu wake wa mwisho wakati anajiunga na Simba wakati kupiga bao 9.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Lakini nyuma kuna mtu alikuwa anaitwa Charles Ilanfya. Kuna mtu aliyekuwa anaitwa Adam Salamba. Hawa wote ngoma ilikuwa ngumu. Hata kwa upande wa Young Africans kuna mtu alikuwa anaitwa Maalim Busungu, Mgambo hiyo, hatari.
Malimi.
Baba Paroko, Po Nonga, ikaenda pale Kagoma. Inaonyesha kihistoria katika misimu takriban mitano au miaka 5 mpaka 7 nyuma, washambuliaji wazawa waliofanikiwa hususan ndani ya Simba ni mmoja tu, John Bocco. Kwa hiyo Kyombo watu wakimtazama, Simba anataka nusu fainali. Pale kuna pressure kubwa. Huyu ataweza kweli?
Sawa.
Anatosha kwa hayo mahitaji kihistoria na kila kitu nilichokutajia hapa.
Yeah.
Background ya wachezaji wazawa wa eneo la ushambuliaji.
Ngoja nikwambie kitu kimoja na wenzako wanaonisikiliza. Yaani Simba haijamaliza usajili na usajili haujaisha. Umesikia kuhusu Habibu Kyombo. Ina maana Simba amesema kwamba amefunga usajili wa eneo la striker.
Au unaendelea?
Sasa yani sasa usiseme kwamba eti kwamba Simba wamesajili Habibu Kyombo tu ndo kuivusha Simba. Hapana, usajili bado unaendelea.
So.